Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Endelea na darasa yetu katika kitabu Hadithatul Ghadir Haqiqatuha wa Sababuha, tukio la Ghadir Khum, uhakika wake na sababu yake kutokea tukio hili. Tuliona katika darasa ya jana katika al-fasl al-awwal, fasli ya kwanza, taarifu ya Ghadir Khum, kuarifishwa na kutambulishwa neno Ghadir Khum kwa kuzingatia vitu viwili, kuzingatia neno Ghadir, kadhalika kuzingatia neno Khum. Kwa tukaona ya kwamba Ghadir Khum ni pahala pa kutuama maji ya mvua. Unaweza kusema ni kijibwawa, unaweza kusema ni kijito. Ni pahala ambapo maji huwa yanatuama, yani hata kama pakinyesha mvua kwa kuna mafuriko, lakini sehemu ile maji yanabakia. Ghadir Khum. Kwa hiyo katika almas'alatu thania, mas'ala ya pili ambayo tunaendelea, muallifu hafidhahullah ta'ala anasema almas'alatu thania, mas'ala ya pili, taarifu Ghadir Khum bi'tibari kaunihi isman limakani muayyan, kuiarifisha Ghadir Khum bi'tibari kaunihi isman limakani muayyan, kwa kuwa kwake au kuwako hiyo Ghadir Khum ni jina la sehemu maalum. Almas'alatu thania, mas'ala ya pili ambayo tunaendelea nayo, taarifu Ghadir Khummin, kuiarifisha, kuielezea, kuitambulisha Ghadir Khum bi'tibari kaunihi isman limakani muayyan, kwa kuzingatia kuwa kwake ni jina la sehemu maalum. Qala al-Yaqut al-Hamawi fi Mu'jam al-Buldan, amesema al-Imamu al-Yaqut al-Hamawi, mwanachuoni huyu ambaye amebezi katika mambo ya geography, al-Yaqut al-Hamawi rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake Mu'jam al-Buldani. Kitabu hiki ameelezea ndani yake hali ya miji ya kale, miji ya kale ambayo ilikuwa ina nafasi katika Uislamu kipindi hiko, miji ambayo ina historia ya Kiislamu. Ameeleza humo kila mji. Hauwezi kukuta miji yetu, kwa kuwa miji yetu haikuwa na historia ya Kiislamu kwa kipindi hiko. Yeye ameeleza ile miji ambayo ina historia na Uislamu. Kwa katika kitabu Mu'jamul Buldani rahimahullahu ta'ala, kitabu ambacho amekileta katika mfumo wa alfabeti, yani elezea miji kwa mfumo wa alfabeti, alifu, ba, ta, tha wa mwisho. Al-Ghadir, anasema Al-Ghadir bi fathi awwalihi, kwa kuitilia fatha herufi ya mwanzo wake. Bi fathi awwalihi, kwa kuitilia fatha herufi ya mwanzo. Wa kasri thanihi, na kuitilia kasra ya pili yake. Maelezo haya kwa kuwa wanawachuoni wa kale huko walikuwa wakiandika vitabu bila shakli, Bila fatha wala kasra, vitabu wanaandika tu. Sawa. Sasa maelezo kama haya ndiyo yanakupa mwangaza wewe, yani usome vipi neno hilo bifathi awali, kwa kuitia fatha herufi ya mwanzo wake, wa kasri thanihi, na kuitilia kasra herufi ya pili yake. Usije kusoma al-Ghudairu, ghain ukaitia dhamma, ukasoma vingine kabisa. Al-Ghadir. Sawa. Wa Ghadiru Khummin, na Ghadiru Khum baina Makkah wal Madina, ni sehemu iliyopo kati ya Maka na Madina. Wa Ghadiru Khummin, na Ghadiru Khum baina Makkah wal Madina, ni sehemu iliyopo kati ya Maka na Madina. Wa bainahu wa baina al-Juhfati mailani, na baina yake hiyo Ghadiru Khum wa baina al-Juhfati mailani, na baina ya Juhfa, kati yake Ghadiru Khum na Juhfa ni mailani, maili mbili. Sawa. Ghadiru Khum ni sehemu iliyopo kati ya Maka na Madina, kati yake na kati ya Juhfa ambayo ni miqati hiyo. Juhfa ni katika jumla ya zile miqati alizitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kati ya hapo ni maili mbili. Sawa. Waqala aidha, na amesema vile vile Imamu Al-Yaqut Al-Hamawi rahimahullahu ta'ala, waqala aidha, amesema vile vile khummun, khummu ismu mawdhi'i Ghadir Khummin, ni jina la sehemu. Ismu mawdhi'i ni jina la sehemu Ghadir Khummin, iitwayo Ghadir Khum. Khummun ismu mawdhi'i Ghadir Khum, ni jina la sehemu iitwayo Ghadir Khum. Sawa. Kwa hivyo ndivyo wanavyoeleza wanachuoni wetu, tofauti wanavyosema Shia na Sharia wakielezea Ghadir Khum, wanaelezea ni njia panda, yani ukitoka Maka ukiwa unarudi Madina, basi Ghadir Khum ni njia panda. Sawa, njia panda ya kuelekea Yemen, njia panda ya kuelekea Misri, njia panda ya kuelekea Sham, njia panda ya Iraq. Wanaeleza wao. Sawa. Haya, kwa hiyo al-Imamu Al-Yaqut al-Hamawi rahimahullahu ta'ala akaendelea na maelezo yake, kisha akasema qala Az-Zamakhshari, amesema al-Imamu Az-Zamakhshari, khummun ismu rajulin sabbaghin, khummun ismu rajulin sabbaghin, khummu ni jina la mtu, sabbaghin mpaka rangi, jina la mtu mpaka rangi kwenye nguo, yani yeye alikuwa ni sabaghi, yani akitia nguo rangi, mchovya nguo, yani anazichovya nguo kuzitia rangi. Alimamu Zamakhshari anasema hivyo, udhifa ilayhi alghadiru alladhi huwa baina Makkah wal Madina, imeegemezwa kwake, kimeegemezwa kwake alghadiru, kile kijito kile cha maji, alladhi huwa baina Makkah wal Madina, ambacho kipo kati ya Maka na Madina, kimeegemezwa kwake. Udhifa ilayhi alghadiru, kimeegemezwa kwake kijito hicho cha maji, alghadir alladhi huwa baina Makkah wal Madina, kijito ambacho kipo kati ya Maka na Madina, bil Juhfa, sehemu ya Juhfa, huko sehemu ya Juhfa. Sawa, hivyo anaosema Imamu Zamakhshari kwamba khum ismu rajulin sabaghi, jina la Mtu mchovya nguo mpaka rangi nguo, udhifa ilaihi alghadir, kimeegemezwa kwake yeye kijito, kwa kuwa alikuwa yuko sehemu hiyo. Sawa, alladhi huwa baina Makkah wal Madina, sehemu ambayo ipo kati ya Maka na Madina, biljuhfa, huko sehemu za Aljuhfa. Sawa, kama mwetu miji ipo, miji mingine ipo huegemezwa na watu. Sawa, huegemezwa kwa watu baadhi ya miji. Waqila, na pamesemwa, huwa ala thalathati amyali min aljuhfa, na vile vile pamesemwa huwa ala thalathati amyali, hiyo Ghadiru Khum ipo juu ya maili 3. Sawa, huwa ala thalathati amyali, ipo juu ya maili 3 min aljuhfa, kutokea Juhfa. Hiyo Ghadiru Khum ipo juu ya maili 3 kutokea Juhfa. Wa dhakara sahibu al-Mashariq, na vile vile ametaja sahibu al-Mashariq anna Khumma ismu ghaidhatin hunaka, ya kwamba Khumma ismu ghaidhatin hunaka ni jina la sehemu yenye miti iliyojifungafunga. Wa dhakara sahibu al-Mashariq, na ametaja sahibu al-Mashariq anna Khumma, ya kwamba Khumma ismu ghaidhatin hunaka ni jina, Khumma ni jina la ghaidha, ismu ghaidhatin hunaka ni jina la ghaidha. Ghaidha ni sehemu yenye miti mingi, yani sehemu ilo na miti mingi iliyojifunga funga wanaitwa ghaidha. Sawa, ghaidha ni mkusanyiko wa miti iliyojifunga funga. Hunaka, huko Juhfa huko. Sawa. Wabiha ghadiru, na kuna sehemu hiyo ghadiru, kijito cha maji. Wabiha ghadiru, na kuna sehemu hiyo kijito cha maji. Nusiba ilaiha, sawa, kijito cha maji ambacho nusiba ilaiha, kilichonasibishwa kwenye hiyo miti, kilichonasibishwa kwenye hiyo miti. Panaeleweka? Waqala Arramun, na amesema Arramun, waduna aljuhfati ala maili, na karibu na Juhfa, ala maili, ni juu ya umbali wa maili moja. Waduna aljuhfa, chini ya Juhfa ni karibu na Juhfa, ala maili, juu ya umbali wa maili moja. Yani ukiwa karibu na Juhfa, yani ukiwa Juhfa basi ni umbali wa maili moja. Waduna aljuhfa, akina karibu na Juhfa, ala maili, ni juu ya umbali wa maili moja. Ghadir Khummi, kuna sehemu hiyo inaitwa Ghadir Khum. Ghadiru Khummin ndio kuna sehemu inaitwa Ghadir Khum. Wawadihi yasubbu fil bahri, na bonde lake linamimina maji katika bahari. Wawadihi yasubbu fil bahri, na bonde lake linamimina maji katika bahari. La nabta fihi ghaira almarkhi, hiyo ni nabta, sawa, sio nabta. La nabta fihi, hakuna mmea katika eneo hilo. La nabta fihi, hakuna mmea katika eneo hilo. Ghaira almarkhi, usiokuwa almarkhi. Almarkhi ni mmea unaota sehemu za jangwani, sawa. Ni mimea hiyo ghaliban huota huko maeneo ya majangwani. Kwa Kiswahili sisi tutauhitaji jina la aina la mmea, lakini huota sana majangwani, sio huku kwetu, sawa. Haya, wathamami, Thamami ni mmea unaofanana kama mtama au nyasi. Thamami. Wal araki, na mpilipili tawa, mpilipili tawa ambao hutumika kufanywa kwa ajili ya mswaki, mpilipili tawa. Wal ashri, sawa. Al ashri ni kichaka cha majani, kichaka cha majani. Wa ghadiru khum min hadha min nahwi matla'i shamsi, na Ghadiru Khum hii tunaizungumzia iko upande wa machomozo ya jua. Wa Ghadiru Khum min hadha, na Ghadiru Khum hii tunaizungumzia hapa, min nahwi matla'i shamsi, ipo upande wa machomozo jua, kule inapochomoza jua. La yufariquhu ma'ul matari abada, haifarikiani. La yufariquhu, haifarikiani ma'ul matari abada, na maji ya mvua milele, haifarikiani na maji ya mvua daima. Sehemu hiyo kuna maji. Ghadir Khum la yufariqu ma'ul matari abada, haifarikiani na maji ya mvua milele. Wabihi unasu min Khuzaa, na kuna sehemu hiyo, wabihi, na kwenye sehemu hiyo, unasu, kuna watu, min Khuzaa, katika kabila la Khuzaa. Sawa. Wabihi unasu min Khuzaa, na kuna sehemu hiyo watu katika kabila la Khuzaa. Wa Kinanatin ghairi kathirin, na kabila la Banu Kinana wasiokuwa wengi, kabila la Banu Kinana wasiokuwa wengi. Waqala al-Hazimi, na amesema al-Imamu al-Hazimi, khumun wadun baina Makkah wal Madina, khumun ni bonde lililopo kati ya Maka na Madina, inda al-Juhfa, sehemu za Juhfa, bihi ghadirun, kwenye eneo hilo kuna kijito. Bihi ghadirun, kuna kwenye eneo hilo kijito cha maji. Sawa. Indahu khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwenye sehemu hiyo khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alihutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha alwadi, na bonde hili, mausufun bikathrati alwakhama, ni lenye kusifiwa kwa wingi wa kutoafikiana na makazi ya watu. Bikathrati alwakhama, alwakhama ni ule wingi wa kutoafikiana sehemu hiyo na makazi, yani ni sehemu ambayo watu hawaishi sana, hawawezi kuishi hapo. Hata kama mtu atakaa, lakini atakaa afu ataondoka tu sehemu hiyo. Wa hadha alwadi, na bonde hili, mausufun bikathrati alwakhama, ni lenye kusifika, lenye kusifiwa kwa wingi wa kutoafikiana na mazingira ya kuishi mtu. Sema hivyo, hawa ni lenye kusifiwa kwa wingi wa kutoafikiana na mazingira ya kuishi mtu. Hawezi kuishi mtu sehemu hiyo, hata kama atakaa, lakini ataondoka tu, si sehemu ya kuishi mtu. Kwa hiyo utaona kwamba ikhtisari ya maelezo tuliyosoma mwanzo na haya ni kwamba neno Ghadir Khum kwa lugha ya Kiarabu maana yake haipishani sawa na jina Ghadir Khum kwa maana ya sehemu. Sawa. Ghadir Khum kama tulivyosoma, kwa kuzingatia kalimatu Ghadir, kuzingatia kalimatu Khum, kadhalika kuzingatia pia isma limakani muayyan, maana yake wala haipishani, lakini ni tofauti na wanavyodai wao Shia na Sharia kwamba Ghadir Khum ni sehemu, njia panda ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihutubia watu.
Sababu ya kuhutubia watu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Hajjatul Wadai, katika hija ya kuaga, aliteremkiwa na Jibril alayhi salam katikati ya baada ya hija. Jibril alishuka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awatangazie watu kabla ibada ya hija haijakwisha, waambie mapema watu kwamba Ali bin Abi Talib ndiye khalifa baada yako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahofia itakuwaje, akanyamaza. Kwa mpaka hija imekwisha, watu wanaondoka sasa, wanarudi makwao. Alipofika Ghadir Khum, yani Mtume sallallahu ameshatoka Maka anarudi Madina sasa, na watu waliotoka Madina. Alipofika Ghadir Khum, Jibril akamteremkia tena na aya, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika, ewe mtume, balligh ma unzila ilayka min rabbika, fikisha kile ambacho kimeteremka kwako wewe kutoka Mola wako. Sawa, aya hiyo katika Suratul Maida ikateremka kama vile ni masimango kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtaka afikishe lile ambalo ameambiwa kule. Kwa hiyo pale ndipo ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hakuna budi, acha tusimame hapa. Akasimama, akaamrisha atengezewe mimbari, ikajengwa, katengenezwa mimbari pale, akasimama akahutubia watu. Kisha ndo akawaambia kuwahutubia kule ndiyo katika hija kule Maka, Jibrili alimjia akamwambia watangazie watu kwamba Ali bin Abi Talib ndiye khalifa baada yako. Mtume salama akahofu, itakuwaje mimi niwatangazie hapa watu kwamba Ali bin Abi Talib ni khalifa baada yangu? Akalificha hilo. Kwa alipokuwa anaondoka sasa anarudi Madina, alipofika hapa Ghadir Khum, Jibril akamshukia tena kwa mara ya pili, ndio na aya ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe mtume fikisha kile ambacho kimeteremka kwako wewe kutoka Mola wako. Wa illam taf'al, na kama hautofanya hivyo, fama ballaghta risalata, wewe utakuwa hujafikisha risala yake, hujafikisha ujumbe wake. Wallahu ya'simuka minan nas, na Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga wewe kutokana na watu hao unaowaogopa hao. Eti alikuwa akiwahofia na Abu Bakar, Umar na wengineo katika wale masahaba wakubwa. Kwa hiyo pale sasa Mtume sallam kwa hapana budi ndo akalitangaza sasa. Sawa, alipolitangaza habari zikaenea zikamfikia Al-Harith bin Nu'man Al-Fihri, wanamtaja huyo, tutakuja kuyaona mbele hapo. Al-Harith bin Nu'man Al-Fihri, zikamfikia habari huyu bwana akatoka huko alikokuwa akamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam Ghadir Khum pale mbio na farasi wake, akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Muhammad, e Muhammad, umetuamrisha sisi kuna kwa Allah subhanahu wa ta'ala tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tukamwamini tukatamka shahada, ukatutaka tukuamini wewe kama ni mtume wa Allah, tukakuamini. Akamwambia mambo mengi, umetuamrisha sisi tufunge Ramadhani, tuswali, tukaswali, tufungie, tutoe zaka, yote tumeyafanya. Sasa hukutosheka na yote hayo, hukuridhika na yote, mpaka sasa hivi unamfadhilisha mtoto wa ammi yako Ali bin Abi Talib, unamfadhilisha kwetu sisi. Hivi hili limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala au ni jambo lako binafsi? Mtume sama akamwambia, wallahi alladhi la ilaha illa hu ma huwa illa min Allah, ma huwa illa min Allah, halikuwa hilo isipokuwa kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Al-Harith huyu alipoambiwa hivi akaondoka, akageuza kipando chake, mnyama wake aliyokuja naye akamgeuza, akawa anaondoka huku anasema, Allahumma in kana hadha huwa alhaq, ewe Allah, ikiwa hii ndiyo haq min indika, kutoka kwako wewe, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, tuteremshie sisi mvua ya mawe Kutoka mawinguni, au itina biadhabin alim, au tuletee sisi adhabu chungu, adhabu yenye kuumiza. Kwa hiyo wanasema kwamba huyu Al-Harith hakufika mbali, yani alikuwa amemweka ngamia wake sehemu yake, kama amemfunga sehemu hivi, amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anageuka amfuata kipando chake, hakufika kwenye kile kipando chake, kateremka jiwe kutoka mbinguni huko likampiga utosini, na likatokea likatoka katika duburi yake tupu ya nyuma, likamchangua katikati lile jiwe, kisha ikateremka sura sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi. So aya za mwanzo zile ziliteremka kwa ajili ya huyo Al-Harith bin Nu'man Al-Fihri, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij. Kateremka hizo aya za mwanzo. Ni uongo ambao uko wazi kabisa. Al-Harith bin Nu'man Al-Fihri katika jumla ya masahaba hayupo, hakuna sahaba anaitwa hivi. Kwa haya yapo mbele tutakuja kuyaona namna ambavyo wao wanaeleza Ghadiru Khum. Kwa tumeona kwamba Ghadiru Khum kwa kifupi ni sehemu ambayo hutuama maji ya mvua, na sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa sababu za kusimama hapo ni kwa kuwa sehemu kuna maji, alafu vile vile pia ni sehemu katikati kati ya Maka na Madina. Kadhia ambayo imemsimamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kadhia inawahusu watu wa Madina. Sasa lau kwamba ingelikuwa ni kweli Ali bin Abi Talib ndo anatawadhwa kuwa ni khalifa baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, wale watu wa Maka kule huu ujumbe huu haustahiki kwa wao kwamba nao uwafikie kwamba Ali bin Abi Talib ni khalifa? Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka huko Maka mpaka amepita sehemu mairi, amekata sehemu kubwa tu mpaka kufika hapo Ghadir Khum, kisha ndo akasimama kuwatangazia watu. Je, wale watu wa Maka kule walikuwa hawastahiki kupata huu ujumbe? Jambo la uongo. Sasa Mtume salama katika aliyofiki aliyoitumia ni kwamba hili jambo linawahusu watu wa Madina tu. Alafu kule Madina kuna wanafiki. Kumbuka kwamba kuna wanafiki wameachwa Madina, hawajakuja katika Hajjatul Wadai, wapo kule. Kwa hiyo paka lazimu kusimama hapa katikati, kadhia iishie hapa, kwa kuwa ni jambo haliwahusu, hiyo jambo hili haliwahusu watu wa Maka. Sawa, Mtume salama akasimama hapa. Vile vile lisije likawafikia watu wa Madina, wanafiki wa Madina, ikawa ni kadhia nyingine tena. Mtume akaamua asimame katikati ya njia hapa Ghadir Khum, ili awaeleze Uislamu kunako fadhila za Ali bin Abi Talib na yale ambayo yalijiri kwake yeye, kama tutakavyoona hapa. Ali bin Abi Talib, yale ambayo yalijiri katika mji wa Yaman ikawa ni sababu ya masahaba aliokuwa nao huko Yaman kumchukia Ali bin